Tunapotaka kuona mabadiliko katika maisha yetu, tunatakiwa kujua kwamba ni kitu gani tunachotakiwa kukibadilisha. Tusipojua kitu gani tunachotakiwa kukibadilisha, hakuna mabadiliko yoyote ambayo tunaweza kuyafanya. Karibu tena mwanafamilia ya Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza ni njia nne ambazo unazoweza kuzitumia kubadilisha maisha yako na ukaona tofauti katika maisha yako ya kila siku. Kwa asili ulimwengu huwa unabadilika kila siku, na vile vile binadamu huwa anayachukia mabadiliko. Kwa sababu binadamu anayachukia mabadiliko, ndio maana 80% ya watu duniani wanaishi katika stress na hasira na hawajui chanzo cha hasira zao. Ukweli ni kwamba furaha haipatikani kwa kutokuwa na matatizo, bali kwa kuyakabili matatizo. Kwa kawaida unaposhindwa kulikabili tatizo moja, litakuja lingine, ukilikwepa litakuja lingine, ukilikwepa litakuja lingine. Utajikuta unakuwa na mfululizo wa matatizo mengi sana, na hapo ndipo ambapo utakuta mtu amekwisha changanyikiwa. Wengine hufikia hatua ya kujiua, wengine huwa wanajikuta wanakata tamaa ya maisha na kuanza kutumbukia katika ulevi kupindukia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kushindwa kutafuta maarifa sahihi juu ya namna gani ya kuweza kukabiliana na maisha ya kila siku. Maisha yamebadilika. Miaka miwili iliyopita sio sawa na miaka hii miwili ya sasa. Ni kwa sababu gani? Dunia imekwisha badilika na vile vile tunatakiwa kubadilika. Kanuni zilizokuwa zikitumika kwa kubadilisha maisha katika miaka mitatu, minne, mitano iliyopita ni tofauti na kanuni ambazo zinazoweza zikaleta mabadiliko katika maisha ya sasa. Fursa ambazo zilizokuwa zikionekana miaka mitano iliyopita ni tofauti na fursa ambazo zipo hivi sasa. Maisha ambayo watu walikuwa wakiishi miaka mitano iliyopita ni tofauti na maisha ambayo watu wanaishi hivi sasa. Uaminifu unapungua kutoka baina ya watu na watu, na hivyo unatakiwa utafute maarifa sahihi kujua ni namna gani ya kumjua mtu ambaye ni mwaminifu na yule ambaye sio mwaminifu. Ukishindwa kutafuta maarifa sahihi juu ya jambo hilo, utalipia gharama. Ni kwa sababu alipata kusema Jim Rohn, we must suffer one of two things, the pain of discipline or the pain of regret. Usipotafuta maarifa juu ya jambo lolote lile litakuumiza. Ukikosa maarifa juu ya jambo lolote lile, utafanya vitu bila maarifa na jambo hilo litakuumiza sana. Kanuni zenyewe nne hizi au njia nne hizi ambazo zinazoweza zikabadilisha maisha yako. Njia ya kwanza, educate yourself. Tafuta elimu. Tafuta elimu popote pale unapokwenda. Unakuwa kama sponge. Jifunze kwa watu, jifunze kwa kila mtu aliyefanikiwa na ambaye hakufanikiwa. Ambaye hakufanikiwa kuna sababu za yeye kutokufanikiwa, na aliyefanikiwa zipo sababu za yeye kufanikiwa. Usipojifunza kwa watu, usipogundua sababu zinazopelekea watu kuumia, watu kuteseka sana katika ndoa zao, katika biashara, katika maisha ya kila siku, usipozijua sababu hizo, utakwenda kurudia makosa na utaumia zaidi kuliko watu waliokwisha kupita. Walipata kusema wataalamu kwamba asiyejifunza katika historia huwa anakwenda kuirejea, na siku zote maisha huwa ni historia yenye kujirudia. Hakuna tatizo ambalo wewe utakalolipata katika huu ulimwengu ambalo litakuwa ni jipya, kwamba hakuna mtu mwingine katika huu ulimwengu amekwishawahi kulipata. Kwa kulizingatia hilo, unatakiwa utafute maarifa sahihi ya kujua kukabiliana na kila aina ya changamoto katika maisha yako ya kila siku. Matatizo yanasababishwa na 95% ya fikra tulizonazo sisi kuliko matukio yanayotokea katika ulimwengu wetu. Ni kwamba fikra zinazotawala akili yetu, kwamba wewe labda unaamini kwamba wewe hautakuja kufanikiwa, wewe hakuna mtu atakayeweza kukuamini, hakuna mtu atakayekuja kukushika mkono, hakuna mtu unayeweza kushirikiana naye ukafanya kitu chochote cha maana, labda kwa sababu ya historia yako mbaya ambayo ina matukio yenye fedheha, unaamini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakuelewa akakusikiliza. Kwa sababu umekwisha amini hivyo, vile vile hakuna mtu ambaye atakayeweza kukuamini wala kukusikiliza. Ni kwa sababu gani? Unaposhindwa kutafuta maarifa ya kujitambua wewe, vile vile utajikuta umezungukwa na watu ambao hawakupendi, hawakuheshimu, hawakujali wala hawataki hata kukusikiliza, lakini utawang'ang'ania kwa sababu utakuwa unaamini kwamba bila wao maisha yako si lolote, si chochote. Na kwa sababu hiyo utakumbatia maumivu ukiamini kwamba kuendelea kuyakumbatia maumivu ndio ufumbuzi, jambo ambalo sio sahihi. Kanuni ya pili, jiamini. Ni kwamba kama haujiamini, hakuna binadamu ambaye anaweza kukuamini katika huu ulimwengu. Ni kwa sababu popote utakapotembea, kabla ya kuongea utakuwa mwenye hofu. Unapokuwa mwenye hofu, watu wanatilia shaka nini unachotaka kukizungumza, watajua unataka kuongea uongo, na kwa sababu hiyo hawawezi kukusikiliza. Unakwenda kumuomba mtu msaada, lakini unatetemeka. Katika ile hali ya kutetemeka ni kwamba unampa wasiwasi yule mtu anayetaka kukusikiliza. Kwa sababu hiyo anashindwa kukusikiliza, anashindwa kuzingatia nini ambacho umekusudia yeye kumfikishia, na kwa sababu hiyo utajikuta unakataliwa sana.
Kuna kitu ambacho tunasema kwamba fear of rejection, hofu ile ya kukataliwa huwa inafanya mtu anakataliwa sana kuliko kawaida. Mtu anaweza kukukataa kutokana na rangi, kuwa mrefu sana au mfupi sana, kuwa mnene sana au mwembamba sana, kutokana na kile unachokiamini, kutokana na kuwa unajua vitu vingi sana au unajua vitu vichache, kutokana na kuwa mtu umechangamka sana au mtu aliyezubaa sana, mtu anaweza kukukataa. Kwa hiyo kukataliwa ni kwa kila mtu, kila mtu duniani anakataliwa. Hakuna ambaye anapendwa na kila mtu, wala hakuna mtu ambaye anachukiwa na kila mtu. Kwa kulizingatia hilo, tambua kwamba hautakiwi kuogopa kukataliwa, bali kataa kujikataa wewe mwenyewe. Kwa hiyo unalizingatia hilo, utakataliwa kwa vyovyote vile, uwe umesoma uwe haujasoma, uwe mpole uwe mkorofi, uwe mwaminifu usiwe mwaminifu, watu watakukataa. Na vile vile hautakiwi kutenda wema kwa watu kwa kutaka wao wakupende, ni kwa sababu upendo huwa unakuja wenyewe. Ikifikia hatua kiasi kwamba watu hawakuelewi mpaka uanze kujieleza sana ili watu waweze kukuamini, tambua kwamba haupo sehemu sahihi. Watu sahihi siku zote hawahitaji ujieleze sana kwamba mimi nimesoma sana, mimi ninamiliki hiki, ninamiliki kile, ili waweze kukusikiliza. Hapana, watu sahihi siku zote wanakupenda wewe vile ulivyo, wanataka kukusikiliza, wanataka kukujali, wanataka kushirikiana na wewe. Vile vile kanuni ya tatu, juhudi. Ukishakuwa mwenye kujiamini, fanya juhudi. Hakikisha kwamba unapofanya kitu chochote kile, kifanye kwa moyo, fanya kazi kwa bidii. Usipofanya kazi kwa bidii, utajikuta ni kwamba unafanya vitu kwa uvivu uvivu. Labda kwa mfano unafanya kazi sehemu labda hawakulipi mshahara, au unafanya kazi sehemu kazi ambayo hauipendi. Nini kinachokwenda kutokea ni kwamba unaifanya kazi kiuvivu uvivu. Labda tuchukulie ni kwamba wewe umejikuta tu umekuwa daktari lakini haupendi daktari, una hobby na fani nyingine. Utajikuta unawachukia wagonjwa, utajikuta haupendi ile hali ya kuamka asubuhi mapema kwenda hospitali, kwenda kuhudumia wagonjwa au watu wanaokuhitaji. Ni kwa sababu gani utajikuta una hali hiyo? Ni kwa sababu unafanya kazi ambayo wewe haupendi. Kazi yoyote ambayo unaifanya huku hauipendi, hauwezi kujituma, hauwezi kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika kazi yako. Na vile vile changamoto yoyote itakayojitokeza katika kazi zako utaichukulia kama ukuta, utachukulia kama ndio mwisho wa maisha, na vile vile utakuwa mwepesi wa kukata tamaa. Utakata tamaa kwa nini? Ni kwa sababu haupendi kazi yako, haupendi kile unachokifanya, haupendi changamoto. Hiyo hali itakuzuia kupiga hatua inayofuata. Na kanuni ya mwisho tunasema kwamba jenga nidhamu. Jenga nidhamu vipi? Tunasema do your best. Fanya kazi katika ubora wa hali ya juu. Hakikisha tabia yako katika kazi unayoifanya, kazi yoyote ile, uwe unapika, uwe ni mtu unayefundisha, uwe ni mwandishi, uwe kazi yote ile ambayo unayoifanya ambayo kwako wewe ni kazi ambayo ni kusudio lako katika huu ulimwengu, hakikisha unaifanya katika ubora kiasi kwamba kazi unayoifanya wewe iwe katika ubora wa kujitenganisha kati yako wewe na 99% ya watu wanaofanya kazi kama ya kwako. Hakikisha kwamba haujilinganishi na mtu yeyote. Mpinzani mkubwa katika maisha yako kuwa wewe mwenyewe. Usiangalie watu wengine wanavyofanya, usiangalie watu wengine nini wanafanikiwa. Acha anayejenga ajenge, anayenunua gari anunue, anayesafiri nje ya nchi acha asafiri. Kila mtu anayo riziki yake. Lakini la kulizingatia zaidi, fanya kazi yako katika ubora. Unapofanya kazi yako katika ubora, utajikuta unakuwa mwenye furaha ndani ya moyo wako. Furaha haiji kwa kuwa na mafanikio makubwa kuliko watu waliokuzunguka. Furaha inakuja kwa kufanya vizuri katika kazi ambayo unayoifanya. Fanya kazi kwa moyo, fanya kazi kwa kuipenda. Unapopenda kile kitu unachokifanya, utakuwa mwenye furaha na hautajua sababu ya wewe kuwa mwenye furaha. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wengi sana wana vitu vingi sana kuliko ulivyo navyo wewe, lakini hawana furaha, wanateseka, wanahisi kwamba kuna kitu wamekikosa ndani ya moyo wao. Ni kwa sababu gani? Unapokuwa hauna moyo wenye kushukuru, unapokuwa hauna moyo wa kufurahia kile kitu unachokifanya, unapokuwa hauna moyo wa kujenga nidhamu, wa kufurahia na kufanya kazi ile ambayo unayoipenda, vile vile utajikuta hauna furaha ndani ya moyo wako. Haijalishi utakuwa na pesa kiasi gani, utakuwa umefanikisha kujenga vitu vingapi vyenye gharama ya kiuchumi katika huu ulimwengu, lakini kama haufanyi kazi ile unayoipenda, vile vile furaha ndani ya moyo wako inakuwa inakosekana. Zingatia kanuni hii kwamba every day make your history. Kila siku hakikisha inakuwa ni siku yako wewe ya kujenga historia yako. Kila siku kwako jenga historia. Kila siku kwako hakikisha unaitumia katika kubadilisha maisha yako yawe tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa jana. Hakikisha umejifunza kitu kipya tofauti na kile ulichokuwa ukikijua katika siku zilizopita. Ukifikia hatua katika maisha yako unayo majibu ya maswali yote, tambua kwamba unahitaji kuuliza maswali tofauti. Unayo nafasi ya kujifunza vitu vipya, unayo nafasi ya kuboresha kazi zako. Usifikie hatua katika maisha yako sababu unafanya vizuri ukaamini kwamba umefikia hatua ya mwisho katika kuboresha kazi unazozifanya. Kila kitu katika ulimwengu kinayo nafasi ya kufanyiwa maboresho. Haya niliyokwisha kuyasema vile vile unaweza kuyapata kupitia vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takribani 7. Unaweza kupata moja ya vitabu vyangu au vitabu vyangu vyote 7 kwa njia ya soft copy au hard copy kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kwa kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Naitwa Said Kasege, napatikana katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.